Ujambo watazamaji na pia wasikilizaji wetu wote wa The JoFa Media popote mnakotufata. Naye kukaribisha kwa matangazo yetu muda huu ni mimi Molelwa Msekejide ninayekuomba uandamane nasi tangu sasa hadi mwisho. Yapi tunayoandalia leo? Twende nchini Burundi, nafasi ambako siku chache zilizopita kuna uvumi uliotanda hapa na pale na ambao ulizungumzia kuhusu jaribio la mapinduzi ya kiserikali nchini Burundi. Fununu hizo ambazo zilielezwa kwenye midomo ya watu kama vile kwenye mitandao za kijamii. Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye akashifu taarifa hizo anazoziita kuwa za uongo kuhusu mapinduzi dhidi yake. Rais huyo wa Burundi akashifu taarifa hizo za uongo kuhusu mapinduzi dhidi yake. Amekashifu kile alichokiita kuwa habari za kupotosha kuhusu kufanyika kwa mapinduzi ya kijeshi kwenye taifa lake wakati akiwa nje ya nchi kwa kipindi cha wiki mbili. Rais huyo wa Burundi Bwana Evariste Ndayishimiye amesisitiza kuwa habari hizo ni za uongo na lengo lake ni kupotosha umma wa nchi yake na vile vile kuzua taharuki na wasiwasi. Rais Evariste Ndayishimiye amekuwa nchini Cuba kwa ziara ya kuzuru pia kutembelea Marekani ambako alihudhuria mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa jijini New York. Siku moja baada ya kiongozi huyo wa nchi hiyo kuondoka nchini mwake tarehe 10 ya mwezi Septemba, taarifa zilianza kusambaa hapa na pale katika mitandao ya kijamii zikidai kuwa kuna njama iliyopangwa ya kutekelezwa kwa mapinduzi dhidi yake. Hadi sasa chanzo cha taarifa hizo za kuwapotosha umma kuhusu mapinduzi nchini Burundi bado hakijatambuliwa, lakini vyombo husika vinafuatilia hilo kwa karibu. Katika hotuba yake baada ya kurejea kwake jijini Bujumbura nchini Burundi usiku wa Jumapili, Rais Ndayishimiye alihusisha taarifa hizo za kupinduliwa kwa serikali yake na watu ambao alisema walikuwa wanataka kuharibu sifa ya taifa la Burundi. Rais wa Burundi amewahakikishia wananchi wa nchi yake kwamba hizo ni habari za uongo na kwamba wazipuuze, kwani lengo la waenezaji wa habari hizo ni kutaka kuzusha wasiwasi miongoni mwa raia na wakati huo kuliharibia sifa ya taifa lao. Baada ya kutokea mapinduzi ya kijeshi katika mataifa kadhaa ya Afrika ya Magharibi, yakiwemo ya karibuni kabisa ya Niger na Gabon, kumekuwa kukienezwa taarifa katika mitandao ya kijamii ya uwezekano wa kutokea mapinduzi mengine ya kijeshi katika nchi zingine kama vile Congo Brazzaville na Burundi. Tutokapo na habari za Burundi tuingie nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nafasi ambako mapema Jumatatu ya tarehe Septemba 25 kuliripotiwa mapambano makali baina ya wapiganaji wazalendo wanaotetea nchi dhidi ya uvamizi wa Rwanda kupitia kundi la magaidi la M23 maeneo ya tarafa la Masisi. Habari tulizo nazo kwa sasa na ambazo bado kuthibitishwa na duru zozote huru zisizoegemea upande wowote zadokeza kuwa tayari matukio ya muda kuhusu mapambano hayo ya Jumatatu, M20 ilishambulia kambi za wazalendo, lakini hawa waliwarudisha nyuma na kuwapa pigo linalofaa, huku wakiwaua adui 28, kujeruhi 34 na 14 wakatekwa nyara, bila kusahau silaha 17 mkiwemo mmoja aina ya PKM, RPG 2 pamoja na silaha aina ya AK47 ambazo zilikuwa 14.
Okay.
Qui a été récupéré par les
Injo PKM yenye inakuwa récupérée kumikono ya M23. Bapatriote njo bamebanyanganya. Bapatriote bamenyanganya M23 PKM hii pamoja na canon yake ya réserve na bombe moya ya roquette. Merci. Na kikapo yenye ilikuwamo vitu yao. Merci, merci.
Upande wa wazalendo imesemeka kuwa ni mpiganaji mmoja aliyejeruhiwa. Duru hizo hizo zadokeza kwamba wale adui 14 waliotekwa nyara walikiri kwamba waliweza kuingizwa kwa makazo ndani ya kundi la wapiganaji wa M23 RDF.
Basi ndugu watazamaji, ni hapo ndiyo tumetua nanga, na ndiyo vile vile utakuwa mwisho wa ukurasa wetu tuliokuandalia kwa sasa. The JoFa Media ipo kwa ajili ya kukujuza zaidi yanayojiri. Hivi usipitwe na kubaki nyuma kwa ukurasa mpya. Bonyeza kengele, subscribe, like na kushare kwa wengine. Nafasi ya comment ipo pia, waweza kuacha neno. Mlikuwa nami Mwalelwa Msekedide ninayesema hadi tutakapokutana tena hewani, kwaherini.